Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo tunakuja kuongelea upendeleo. Upendeleo unaweza kuwa wapi na wapi, Rebecca?
Upendeleo unaweza kuwepo mahali kokote, majumbani, maofisini, kwenye mabiashara, makanisani kwenyewe kuna maupendeleo.
Mhm.
Mm?
Yeah.
Lakini shida ni kwamba kitu tunachotaka kukiangalia leo, upendeleo unaleta shida gani kwenye hizo sehemu ambazo tumeziangalia? Hebu tuanze hapo juu, tuanzie hapo juu. Unaleta shida gani kwa yule ambaye anapokea upendeleo? Yeye inaweza kuwa tu anaserereka, lakini madhara makubwa kwa kama ni hiyo nani yote, kama ni nyumba, kama ni kanisa, kama ni nini, yapo madhara makubwa ndio tunataka kuyaangalia.
Yeah. Upendeleo bwana, yule anayependelewa at a time anaweza akaona anafurahi sana, mambo yanaenda vizuri. Na unajua mwingine sio kwamba anakuwa anaomba apendelewe, especially kama kwa kazini, ujuzi wako, kufanya kwako kazi kuzuri kunaweza kukakufanya ukapendelewa.
Yeah, inatokea.
Lakini upendeleo bwana unatengeneza chuki kwenye surroundings ambazo mpo, unaona. Na upendeleo unapotengeneza chuki, ndio unaweza ukakuta kwamba wewe unayependelewa upo tu unaona maisha yanaenda vizuri, lakini unakuwa umekuwa kama tuseme vulnerable, kwa sababu wengine ambao ni wapembeni yako ambao wewe una hata kesi nao wanaweza wakakuchukia, wanaweza ukaja ukapata shida wewe si ndio favorite bwana, wewe nenda wewe
Huku wanaita pet, your pet. Naijua hiyo kwa sababu mimi colleague wangu kila saa ananisema, ananiambia you are manager's pet. Namwambia lakini mi nafanya kinachotakiwa. Yeye kila kitu anabisha. Sasa kila kitu anabisha. Yaani akiambiwa fanya hivi, atasema it's not in my job description to do that. Akisema hivi atakwambia health and safety does not allow me to do that.
To go out.
Mi nikiambiwa nakiangalia na kipima, I can do, I have time, why not? Nafanya. Sasa kweli ina madhara sana sana. Umoja pale kwenye hiyo sehemu unakuwa kwanza umoja, chuki, nini kingine,
Mimi kingine naona ni mara
ufanisi, hata ufanisi umeona eh?
yeah.
Ufanisi unaweza ukashuka.
Yaani mi kuna mfano mmoja labda niutoe kama sitachukua muda mrefu. Niliona kuna sehemu nilisoma lakini ni hadithi imebase kwenye ukweli eh. Hiyo hadithi ilikuwa nasema hivi kwamba palikuwa na family, alafu huyo mwenye familia alikuwa nafikiri kuna mtoto ambaye alikuwa amezaliwa kabla au mamake alikufa alafu akaoa tena. Kwa hiyo wale waliozaliwa ambao mamao alikuwepo, akawa anawapendelea watoto wake. Yule ambaye ni mtoto wa mke ambaye amekufa, mwanamke, unajua na mara nyingine jamani, hata si wanawake na sisi tulikuwa tunaweza tukaonyesha upendeleo wa waziwazi in a bad way kwa watoto ya.
Watoto tuliowazaa.
Sasa akawa anaonyesha upendeleo kwa wale watoto wake. Huyu mtoto ambaye pale alikuwa anashare na wengine baba, akawa anatritiwa ambavyo sivyo, lakini Mungu naye anakuwaga naye na mahesabu yake. Ikaja ikatokea kwamba hawa watoto wote waliokuwa wanapewa good time, wamepelekwa kusoma sehemu nzuri nini nini nini, huyu kaachwa eh? Lakini maajabu ya Mungu, na ikata story, huyu akaja akapata kama deal,
Kufanikiwa.
akaja akatoka akawa better off kuliko wale wengine. Sasa shida inakujaje? Mara nyingi unakuja kuwatesa wale ambao ulikuwa unawapendelea, na huyu ambaye alikuwa hajapendelewa unampa dhambi, kwa sababu anaanza kuwa na yani na roho ile ya na wasaidiaje hawa, kwa sababu unaweza kukuta na wale wanaopendelewa at that time hawaoni ubaya, kwa hiyo hawakusaidii na wenyewe. Kwa hiyo ukiwa tu bila Mungu, ukiwa bila Mungu utawachukia na wale kwamba mimi nilivyokuwa nateseka mkunisaidia, kwa hiyo na mimi to hell.
Yeah.
Umeona eh? Kwa hiyo kibaya ni kwamba wanaoweza kufanya hivi vitu ni wale ambao wana uwezo wa kuonyesha favor kwa mwingine na wakaacha kwa mwingine,
Yaani wenye madaraka.
wenye madaraka, ambao sasa kwenye madaraka, kama wewe ni mama, kama wewe ni baba, kama wewe ni mjomba, kama wewe ni auntie, jaribu kubalance.
Bosi.
Ni kweli kabisa, tukatai hata Mungu Anasema hivi, yeye ni Mungu, anaonyeshea mvua wabaya na nini, lakini panasema ambako ndio najua anasema kwamba pia nawapenda wale wanipendao.
Yeah.
Sasa mara nyingine hii topic inaweza ikawa kama controversial, yeah? Kwa sababu ni kweli ukifanya kitu kizuri kama hivyo, umetoa mfano wako, uko ready kusema yes kila bosi anapokuambia kafanya hivi kafanya hivi, unafanya. Kwa hiyo wanakupenda, ni rahisi kukutreat vizuri. Yule anakuja, shida inakuja kwako, kwa sababu yule mwingine anaona kama umeona.
Mm.
Kwa hiyo ni kweli kwenye sehemu nyingi pana madhara, lakini penye sehemu nyingi mara nyingine inatokea ni automatic.
Mm.
Lakini wewe unayependelea mtu, angalia, je, unapendelea kwa haki au unapendelea ili umtese mwingine?
Kwa haki. Mm. Mm.
Kwa sababu kuna wale ambao wanapendelea watoto wao wa kusema wewe utavaa vizuri, mtoto wa mwingine wewe, na unakaa naye nyumba moja.
Mm. Mm.
Sasa si bora usikae naye?
Nyumba moja. Mm. Sababu hata hivyo wengine hata chakula, yani hata chakula.
Kwa nini ukae na mtoto? Si ndio hapo?
Wewe kula, watoto wako wanakula vizuri, watoto wa mwenzako unawaambia wakale ukoko au wakalale na njaa, hamna chakula.
Yaani sasa hizo sasa dhambi hizo, maanake hizo tena sio dhambi, hizo dhambi
Zambi with Z ni zambi.
una hizo ni zedi, hizo ni zedi, hizo ni dhambi sasa. Umeona? Kwa hiyo kizuri ni kwamba kama kweli pana reason ya kumpendelea mtu, hebu jaribu kuwafanya na wale wengine wajue kwamba hata why you are doing that, waonyeshe reason kwamba nini.
Mm.
Yumkini na wenyewe wataona ah, kama yule akifanya hivi ndo anakuwa hivi, kwa sababu wengine sasa ndo wana rebel, wanaona ah, yule si ndio kama hivyo unaitwa pet, huyo pet si atafanya, mi hata nifanye nini?
Hata nifanyeje? Yeah.
Na wenye wanasemaga wana damu ya kunguni. Kwa hiyo upendeleo sio mzuri, upendeleo sio mzuri kwenye familia, upendeleo sio mzuri makazini, makanisani, eh?
Mm. Mahali kokote. Mm. Mm.
Na kweli Mungu atusaidie, kwa sababu tunaweza kaonekana ni kitu cha kawaida tu, na kweli tunaweza tukapata mistari mingi sana kutoka kwenye Biblia ya Mungu kusema nawapenda wale nipendao, mistari yangu hiyo, umeona eh?
Mm.
Lakini ukiifanya vibaya bila kujua kwa nini Mungu alisema hivyo, inaweza ikakuaffect, na kama haitakuaffect wewe,
Mm. Lakini vile vile kwenye Biblia hiyo hiyo Joy ulioisema, unajua Biblia neno la Mungu linasema mambo mengi yameandikwa kwa ajili ya benefit yetu. Na tunapozungumzia benefit, sio lazima iwe positive. Saa nyingine benefit ni negative. Kwa yaani kwamba vingine tufanye vizuri tuvifanye, vibaya tuviache. Na upendeleo ambao uko wazi wazi kwenye Biblia ulionyeshwa na Isaka. Isaka jamani, alimpenda nani? Na ni Esau. Mama mtu akampenda Yakobo.
Esau,
Matokeo yake tunajua mpaka watoto wanataka kuuana.
Yakobo,
Yakobo ikabidi akimbie, akimbie. Umeona? Yaani kuanzia mwanzo watoto wamekuwa kama hata sio mapacha na ni mapacha. Na Yakobo naye alivyokuja kuwa na familia kafanya vile vile kama babake, naye kampendelea Yusufu na Benjamini. Hawa wengine 10 mtajijua wenyewe. Hata siku ile anawapanga, kuna vita, kama kuna vita wamewapanga, wale anawapenda wako nyuma, wale asiwapenda mbele, mkauawe na adui.
Wakamkimbiza. Yaani kuna vitu vingine ndio nasema Rebeka, ya kwenye Biblia sasa unakuta vyote hivyo ambavyo tunavisoma tuliviona vilikuwa na kusudi.
Mm, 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 yeah.
Unaona Mungu akifanya kitu kusudi lake tumeliona. Unaona kama kwenye kwa Yakobo, eh? Tumekuja kuona baadaye. Of course Yakobo alibarikiwa, Yakobo alifanya nini, eh? Baadaye tunajifunza kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukajifunza kutoka kwa Yakobo. Japokuwa ni kweli kwamba Biblia inaonyesha kwamba kama asinge na, yani Biblia inasema yenyewe, Mungu anasema kwamba Esau hakumnini, lakini alimpenda Yakobo. Umeona?
Lakini ngoja nikwambie Joy, kabla hujaenda upande huo, Mungu ni ule mstari wangu naupenda, Roman 28, Roman 8:28 inasema yani, God causes everything to work for good for those who love God and who are called for his purpose. Ina maana sio kwa vile walifanya vile ilikuwa ni vizuri au kulikuwa na kusudi la Mungu. No, Mungu anatumia madhaifu yetu kufanya kusudi lake litimie anyway, hata kama sisi we've messed up. Wale wazazi wali messed up, lakini Mungu kwa huruma, rehema, neema na kusudi lake anafanya your messing to be the blessing, lakini we didn't have to do that.
Yaani Rebeka, Tukianza kuiongea kwenye hii tunaweza tukaongea mpaka tukakesha hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukisoma huko nyuma unaona kama mama yao aliambiwa kabisa in advance kuna mataifa mawili.
Mm. Kwani aliambiwa apendelee sasa? Aliambiwa apendelee?
Ndio, hiyo ndio ilikuwa way ya ile kitu ambacho kilikuwepo kwamba mdogo atamtawala mkubwa. Kwa hiyo kuna certain things, ndio nasema hivi, when it comes to God is different, kwamba palikuwa na something, lakini hapa ambacho tunaweza tuka argue ni kwamba je, what they did was that the right way for them to do?
Ehe. Mm.
Lakini tukisoma Mwanzo, ehe, au na wenyewe wakatafute na wenyewe wakasome, kasomeni nani mambo ya Yakobo, sababu Yakobo
Na ndio leo tuwaachie watazamaji na wenyewe waweke hapo comment Joy. Wale wanaosemaga Joy na Rebeka wabishani, tunabishana na leo ndo tumebishana.
unaona
Kwa hiyo tunaomba na nyinyi mkafanye homework.
leo mbele ya nani, mbele ya recording yeah.
Eh?
Kwa hiyo kikubwa bado tunarudi kwamba upendeleo, kwa kusema kweli, mimi narudia kusema hivi, uwe wa haki, upendeleo wa haki kiasi kwamba hata wale watu wajue kwamba jamani, Joy anapendelewa kwa sababu labda akifanya kazi yake anaifanya kwa kweli perfectly, hatujui hata anafanyaje, na kila tukienda kumwambia atufundishe, anatufundisha lakini hatuelewi.
Eh. Mm. Yes. Yaani hivi.
Umeona?
Ehe. Yaani hivi mtu aseme hivi na mimi nikifanya make Mungu alimwambia nani? Alimwambia, umenikumbusha hiyo. Alimwambia Kaini, je, ungefanya vyema na wewe nisingeikubali sadaka yako? Kwa hiyo ina maana Mungu alimweleza yule kwa nini amempendelea yule Abeli.
Umeona eh? Exactly. Na mimi naweza nikasema hivi ili kubadilisha huu mjadala uishe, lakini na watu wakasome, ili tukija kurudi siku nyingine tukitaka kuongea wawe nao na pointi zao hapo chini.
Mm. Yeah.
Kikubwa ambacho tofauti yetu sisi na Mungu, Rebeka, ni kwamba Mungu anajua mpaka anajua tena kabla, yani anajua mpaka mwanzo, yani mwanzo wa mawazo yako.
Mm. Mwisho kuanzia mwanzo.
Kwa hiyo Mungu mwenyewe anajua, na ndio maana wengi tunasemaga tu kazi ya Mungu haina makosa, kwa sababu Mungu anakuwa ameshajua kwamba huyu Rebeka huyu kweli anafaa kuwa president.
Hata kama anafanya makosa leo, lakini mwisho wake ni hivi.
Lakini mwisho wake nataka awe president.
Mm. Mm.
Lakini sasa wewe ambaye usipojua kwamba unatakiwa kuwa president, ndio unaishi tu kienehau anyhow, jifunze vitu vya upresident utaki nini.
Mm.
Lakini kama Mungu anajua kwamba huyu nikimpa upresident huyu labda atakuwa atanifurahisha au ataniudhi, yeye ndio anajua, na wewe unaweza usijue, ndio maana ukajikuta bado unafanya vitu vya tofauti, watu wanakushangaa.
Mm.
Lakini all in all, sisi kama wanadamu, kwa vile hatuna uwezo wa kuona mbele unless Mungu amekufunulia, amekwambia wewe mtoto huyu atakuwa hivi na mfanyie hivi, go ahead and do that. Lakini upendeleo kama upendeleo tu haufai.
Mm.
Unamuweka mtoto au unawaweka watu wamhate yule, eh?
Mm.
Na matokeo ya kumhate mtu ndio wengine wanauawa kama kina Yusufu, unaona eh? Ndugu zake walipanga
Na sasa hivi unajua Joy, unajua naangaliaga sana vitu vingine social media. Nimeona pana wimbi kubwa la hawa Gen Z wakifoka huko kwenye mitandao kusema jinsi ambavyo hawawapendi sister au brother kwa sababu alipendelewa. Na wanasema wazazi walikuwa wananilazimisha, wanasema that's your brother, that's your sister, that's your, anasema now I'm grown up, don't tell me. Alishakula everything good. Now me I don't want to know about. Yani kwamba upendeleo saa nyingine unasababisha wanapokuwa wanaweza kuwa wanapendana wakati wako wadogo na wao unaona, lakini watakapokuwa panaweza kuwa na unani mkubwa sana, mpasuko katika familia.
mpasuko.
Mm.
Yeah.
Mungu atusaidie.
Always wanasemaga mkishafika sehemu fulani ndio truth ina come out, lakini kikubwa wazazi, angalieni, msipendelee, especially nyie mliobahatiwa au mliobarikiwa na Mungu kupata watoto zaidi ya mmoja, usipendelee.
Mm. Mm.
Bora sisi wenye wa moja moja ndio wewe unampenda huyo huyo, unamgombana naye huyo huyo, unamchukia, kuna siku anakuudhi, unamnunia siku moja huyo huyo, unaelewa eh? Kidogo inaweza kuwa ngumu, naye anakuwa na changamoto zake akikutana na kwingine ambako yeye anaona mbona mimi ndio siku zote ni favorite, Mbona mimi kila kitu napata,
Mm. Watu wengine, mimi ndio star hapa, na mbona naona sio star. Si mwalimu wetu alikuwaga anaangalia darasani, mkifanya activities, tuko sekondari, mkiwa mnafanya activities anaangalia, we umezaliwa peke yako eh?
we nani tena wakutaka kunichukia?
Ndio maana mchoyo sana wewe.
Lakini nafikiri na kwenyewe ndio hivyo kufundisha, kwa sababu mtoto aliyezaliwa mmoja mmoja, bwana, usipomfundisha ataishi very funny life.
Mm. Yeah.
Lakini mimi when it comes to giving, kwa sababu mamangu alinifundisha, nimemfundisha mtoto wangu. Huwezi amini, jana ametutoa outing, amepatapata viela vyake sijui vya nani vya birthday, eh? Katutoa dina. Kwa hiyo na kweli akatoa, nikamwambia okay, nipe mimi nitalipa. Kafungua pochi na yuko happy na sijamsikia kuongelea, labda atakuja kwanza kunidai baada ya wiki. Lakini all in all ni kuwafundisha watoto kwamba the right thing ni kufanya hivi. Kwa hiyo mtoto hata kwa mchoyo, mimi nimemfundisha kwamba kila unachokula we need to share. Kwa hiyo kuna kipindi anakasirika, naweza nikawa nimelala tena siku nimemwambia kesho usiniamshe, labda siko busy kesho, nataka nilale. Ya, saa 2 kasoro saa 1 ndio unasikia ke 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 ke. Do you like want me to leave this for you? Si ungekula tu. Umeona eh? Lakini ni kuwafundisha. Kwa hiyo tusipendelee watoto, tusipendelee watu makazini, kwa nyie ambao mna vyeo. Na kuna ile tu kwamba inakujaga vitu vingine automatically au naturally, Rebecca, eh? Kwamba mpo sehemu, eh? Kwamba kwa sababu napata huyu namuona huyu yuko labda beta kuliko huyu, ngoja nipendelee. Mpendelee kimoyomoyo, lakini usitake kumpendelea
Usionyeshe kwa watu, yani ile iwe obviously, yeah.
kuonyesha kwa wengine, kwa sababu ya huwa haileti picha nzuri.
Obvious. Amina, amina. Basi wapendwa, tunaomba mbarikiwe sana na tunaomba subscribe. Hey, subscribe nakuwa kama nani mtu fulani, sitaki kumtaja. Subscribe, share, like and comment, na Mungu awabariki sana.
Habari. Amen.
Amen.
Thank you,